Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kutokea mkoa wa Morogoro Tanzania, kuna taarifa ambayo inaeleza kwamba polisi mkoani humo imesitisha mkutano wa hadhara wa Chadema uliotarajiwa kufanyika leo Jumapili Juni 16 mwaka huu katika uwanja wa shule ya msingi Kiwanja cha Ndege, huku ikiruhusu kufanyika kwa mkutano wa CCM. Mkutano wa CCM umefanyika jana Jumamosi katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, na mgeni rasmi ni naibu katibu mkuu wa CCM Bara anaitwa Rodrick Mpogolo. Barua ya zuio mkutano wa Chadema imetolewa Ijumaa na kamanda wa polisi wilaya Morogoro JJ Kahamba. Miongoni mwa sababu zilizotolewa na kuzuiwa mkutano huo ni eneo waliotaka kufanyia mkutano huo kutoruhusiwa kwa masuala ya kiusalama. Sehemu ya barua hiyo inasomeka na kujulisha kwamba hamtaruhusiwa kufanyika mkutano huo wa hadhara kwa sababu za kiusalama. Ni matumaini yetu kwamba mtashirikiana na jeshi la polisi kwa kutii sheria, mkizingatia kauli mbiu yetu ya utii wa sheria bila shuruti. Katika mkutano huo wa Chadema ulikuwa uhudhuriwe na mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa Chadema anaitwa Freeman Mbowe. Sasa katika barua yao ambayo wameichapisha kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, ambayo inaonyesha kwamba ilipelekwa kwa jeshi la polisi, ndio hiyo hapo inaonekana, wilaya ya Morogoro, sanduku la posta hiyo hiyo, simu namba hizo hizo, juu kabisa kuna Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kumbukumbu namba hiyo hiyo, mkuu wa polisi wilaya ya Morogoro, sanduku la posta hiyo hiyo Morogoro. Yahusu taarifa ya mkutano wa hadhara tarehe 16 mwezi wa 6 2019. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Napenda kukupa taarifa kuwa siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 2019 tutakuwa na mkutano wa hadhara katika viwanja vya shule ya msingi Kiwanja cha Ndege, na mgeni wa heshima atakuwa ni mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Natambua kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992 inatupasa kutoa taarifa, nasi tumetimiza wajibu huo. Tanguliza shukrani zangu kwako wako katika demokrasia. Huyu hapa anaitwa Moses K Kimilila, huyu ni kaimu katibu wilaya ya Morogoro. Hiyo ndo barua yao sasa ambayo ilienda kwa polisi pale. Alafu baada ya hiyo wakajibiwa kwenye barua yao hiyo, mkuu wa polisi wilaya Morogoro, sanduku la posta hilo Morogoro, namba ya kumbukumbu ndo hiyo hiyo hiyo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wilaya ya Morogoro, sanduku la posta hiyo Morogoro. Yahusu kusitisha kufanya mkutano hadhara tarehe 16 mwezi wa 6 2019 katika viwanja vya shule ya msingi Kiwanja cha Ndege. Na kusomea husika na mada tajwa hapo juu. Pia rejea barua yako yenye kumbukumbu namba hiyo hiyo ya tarehe 13 mwezi wa 6 2019. Ofisi yangu inakujulisha kupokea barua hiyo inayotaarifu kufanyika kwa mkutano wa hadhara tarehe 16 mwezi wa 6 2019 katika viwanja vya shule ya msingi Kiwanja cha Ndege, na kuwa mgeni wa heshima atakuwa mwenyekiti wa taifa wa chama chenu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Baada ya kupitia barua hiyo na kufanya ufuatiliaji wa kina, tumejiridhisha kwamba hakuna kibali kilichotolewa na shule ya msingi Kiwanja cha Ndege kuwaruhusu kufanya mkutano wa hadhara kwa siku hiyo. Na hata hivyo, kwa mujibu wa ametaja vifungu kadhaa hapo, hiyo hiyo ametaja hapo na kujulisha kwamba hamtaruhusiwa kufanya mkutano huo hadhara kwa sababu za kiusalama. Matumaini yetu kwamba mtashirikiana na jeshi la polisi kwa kutii sheria, mkizingatia kauli mbiu yetu ya utii wa sheria bila shuruti. Barua ndo hiyo hapo, wamejibiwa. Anaitwa JJ Kahamba, ni mkuu wa polisi wa wilaya ya Morogoro, nakala kamanda wa polisi mkoa Morogoro pale, mkuu wa upelelezi pia naye amepatiwa nakala yao hiyo. Lakini pamoja na hivyo pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakati wanatwiti waliweka taarifa kwamba jeshi la polisi wilaya ya Morogoro limezuia mkutano wa hadhara uliokuwa unatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili Juni 16 2019 umezuiliwa kwa kile walichodai kwa sababu za kiusalama, ila CCM wameruhusiwa kufanya mkutano siku ya Juni 15, 2019. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.